Haleluya. Chanzo cha utajiri ni mawazo pevu yenye imani inayosema hata mimi naweza kuwa tajiri. Hiyo imani. Huwezi kufanya kitu chochote bila wewe mwenyewe kuamini kwamba bila kuamini wewe mwenyewe kwamba kitafanikiwa. Amini unaweza. Amini usiamini, hali ulionayo kimaisha inatokana na mawazo yaliyoujaza moyo wako. Moyo wako. Amua kubadilika kimawazo. Amua kuacha kulialia. Huwezi kujenga nyumba kama wewe mwenyewe huamini kujenga. Utafia kwenye nyumba za kupanga. Nyumba za kupanga ziwe ni njia za kupitia tu. Elewa, hakuna aliyezaliwa na pesa, hakuna aliyezaliwa na magari, wala aliyezaliwa na majumba, wala aliyezaliwa na mali. Kila ufanyalo, kumbuka kwamba wazo lako laweza kukupeleka kwenye utajiri. Jina la Bwana libarikiwe. Utajiri unapatikana kwa kushughulikia akili yako na bidii kwa kila ufanyalo. Tatizo kubwa nimesema, mchawi wa kukuweka kwenye umaskini ni uvivu. Uvivu ni shetani mbaya sana, mbaya sana, na ile kuonea aibu kazi mbalimbali zinazoweza kukuingizia kipato. Sasa rafiki yangu, nataka kuwa mkurugenzi, shule yenyewe haijapanda, Si mnamtaka Mungu mambo magumu ambayo unataka muujiza kutendea uwe mkurugenzi. Jamani, miujiza ni kweli ipo, lakini mimi siamini kwamba baada ya kuokoka tunatakiwa tuishi kimiujiza. No, miujiza ipo kwa wakati maalum, kwa makusudi maalum na kwa mtu maalum. Acheni vijana kufikiri kuna utajiri wa kimiujiza miujiza. Mafanikio yoyote yanakuwa na maandalizi. Kesho yako iandaliwe leo. Kesho yako iandaliwe leo. Usitegemee kuwa na kesho nzuri kama hukuiandaa leo. Haleluya. Utajiri unaanzia akilini. Umasikini pia unaanzia akilini, kusema siwezi. Umasikini uliopo unatokana na uvivu wa kufikiri juu ya maendeleo yako. Umasikini wa taifa letu unatokana na kufikiri kwetu ama viongozi wetu wasiojali mzigo wa wamasikini, wa Tanzania masikini. Hiyo ndio mambo mawili tu, ama uvivu wao wenyewe ama viongozi wanaokuongoza au wanaotuongoza hawafikirii juu ya umasikini. Badala yake hata pesa zinazotolewa ili ziende zikasaidia watu wa hali ya chini, jamaa wanazikata mapanga huko na kujitajirisha wenyewe na kuweka shangazi kwenye maeneo mazuri, kuweka binamu, kuweka mdogo wangu. Hiyo ndio inayotesa katika taifa hili. Tunaendelea kuwa masikini kwa kweli ni kutokana na hali hiyo. Unaweza kukataa. Nikupe mfano mmoja. Kuna mfano wa mzungu aliyekuja Tanzania kutafuta maisha. Huyu mzungu alitoka kwao akaona maisha magumu, akaja Tanzania kutafuta maisha. Sasa alihangaika, hatimaye aliamua kuanzisha kampuni ya ujenzi wakati yeye hajui hata kujenga. Aliamua hivyo baada ya kuhangaika na kushindwa sana. Akasema sasa yatosha, it is enough to be poor now, I am going to be rich. Mzungu huyo anazungumza Kiingereza. Anasema nakwenda kuwa tajiri hata kama naishi katika hali mbaya, yatosha kuwa masikini, naenda kuwa tajiri hata kama naishi hali ya umasikini. Hayo ni maamuzi huyu mzungu aliyafanya akiwa hapa. Alikuja alifikiri atatajirika tu, lakini akahangaika wapi? Sasa akakaa akawaza, akaona hapa mimi wacha nianzishe kampuni ya ujenzi. Hajui hata ujenzi wenyewe ukoje. Hadithi inasema akafungua kampuni ya ujenzi. Halafu Kulikuwa na fundi ujenzi anayesifika sana kwenye mtaa mmoja hapa Dar es Salaam. Akamwomba awe mjenzi wake. Yule jamaa akakubali, akaona mzungu anamwajiri bwana. Lakini ndio alikuwa anajenga magorofa hapa, jamaa akasomea kweli kweli. Kwa hiyo akamchukua huyo awe fundi wake. Kwa kuwa fundi huyu alikuwa maarufu na anayejulikana sana na watu, walipojua anafanya kazi kwenye kampuni ile, tenda zikaja kwa wingi, kwa sababu anamfahamu huyu mzungu. Kisha mzungu yule alimwajiri mtu mwenye gari nzuri, akawa anamwendesha kwenda mjini kutafuta tenda za ujenzi. Watu walipomuona walijua ya kuwa gari lile ni la mzungu na yule anayemwendesha ni dereva wake tu. Kumbe sivyo. Gari ni la huyu bwana, amekodishwa tu na kuajiriwa amwendeshe. Sasa watu wanajua ni la mzungu. Jamaa mzungu hana hata pikipiki. Kumbe sivyo. Lakini hatimaye yule mzungu sasa ni tajiri mkubwa hapa Tanzania, ana makampuni mbalimbali. Jamaa rofa huko kwa Ulaya, hapa amekuwa tajiri mkubwa. Nataka nikuhakikishie unaweza kutoka katika umaskini kupitia kile unachoweza kufanya. Wengine utajiri wao huko kwenye kilimo, wengine katika kununua maeneo, maana miji inazidi kupanuka. Nunua eneo, ukipata hela nunua mahali. Haleluya! Unajua ukinunua, ukiwekeza kwenye ardhi, ardhi wakati wote inapanda thamani. Umenunua mahali pa shilingi 500,000, lakini baada ya miaka 3 unauza milioni 10. Hata mimi nimtoe mfano wangu mwenyewe. Nilinunua siku moja kiwanja 720,000. Mwaka juzi nimeuza milioni 20. Nikaendelea kujenga na mimi nyumba yangu. Sasa tatizo ninyi vijana mnakaa katika nchi hii hamna hata kipande cha ardhi. Unakaa kama mkimbizi. Lakini nataka nikwambie hata wakimbizi wengine sasa hivi wanamiliki ardhi kiujanja ujanja, hata kama sheria inakataa. Ebu wengine mnashindwa kujenga kwa sababu umeng'ang'ana kujenga mjini. Wewe utajenga mjini nyumba ya kiwanja kinauzwa milioni 500. Anasema unajua kiwanja milioni 500. Kuna mahali hela yako hiyo inayoitwa 500,000 hiyo unaweza ukapata eka. Unapata eka. Lakini sasa ukishauri kijana ambaye uko porini. Porini sana huko. Ngoja nikuondoe katika ujinga huo. Nataka utambue ndugu yangu mpendwa. Maana hapo unapoona mjini paleo, elewa palikuwa porini jana. Hapa unapoona mjini sasa, jana palikuwa porini. Na porini unapopaona leo, nataka ujue ndio mjini wa kesho. Nitikia amina. Unataka mjini pale, utafuta mjini pa kesho. Haleluya. Haleluya. Kanunue huko unakopanukia mji, pata kiwanja chako ambacho baadaye kutakuwa mjini. Elewa hivyo. Naomba tena, elewa hivyo. Elewa hivyo. Elewa hivyo ndugu mtazamaji. Mungu akupe akili. Mungu akupe wazo. Utajiri, wengine utajiri wao uko kwenye biashara, wengine utajiri wao uko kwenye uimbaji, wengine utajiri wao uko kwenye ufugaji, fuga. Wengine utajiri wao uko kwenye uchezaji mpira. Si unamkumbuka Samatta? Leo ni tajiri kwa kutumia mguu wake. Yaani na maana kwamba hata katika kipao ulichonacho chaweza kukuvusha ukaingia kwenye mafanikio. Haleluya. Haleluya. Amini na wewe una mahali pako ambapo Mungu amekupangia. Fanya kwa bidii sana katika kile unachokifanya au unachotarajia kukifanya. Haleluya. Tatizo kubwa au chanzo kikubwa cha umasikini ni nini?
Chanzo kikubwa cha umasikini A ni kuogopa kuthubutu. Mbaya sana. Mtu anaogopa kuanzisha biashara eti kwa sababu ziko nyingi. We unaona huku ukipita unakuta frame zimeshonana, watu wananunua kila siku, wanafungua. Kila mmoja ana riziki yake. B, kutotaka kujifunza. Na Watanzania hatutaki kujifunza. Naomba fuatilia masomo yangu, uibuke kuwa masikini, uibuke kuwa tajiri kutoka umasikini. Chanzo cha tatu umasikini. Chanzo cha tatu ni uvivu wa kufanya kazi. Ninyi vijana mna nguvu, lakini uvivu unawapelekea mpaka mnaogopa kuchumbia, mnaogopa kuoa. Mabinti mnabaki tu hivi hivi, mwisho mnaangukia kwa vijana hovyo. Unapoteza hadhi yako. D, kutokuwa na malengo. Kijana unakwaje hata huwazi kesho yako? Kuwa na mpango wa maisha yako, kwamba hivi 2024 inaisha, nataka itakapofika 2025 nitafanya 1, 2, 3, 4. Weka malengo. Mungu anabariki watu wenye malengo. Weka lengo la kuwa na shamba, weka lengo la kufuga kuku, weka lengo. Mungu atakutokea kwenye lengo lako. Mungu hamtokei mtu anayeshinda amelala ndani anaomba. Yeye ni muombaji tu. Mimi sikuvunji moyo kuomba, kuomba ni kwa muhimu. Lakini kila kitu na wakati wake. Watu wanajibanzia hapo, wanajifichia hapo, mimi ni muombaji na shida tu kanisani. No! Toka nje kafanye shughuli. Haleluya. Biblia inasema mtu asiyefanya kazi hata kula asile. Sio Askofu Mwiche, ni Biblia inasema usile. Omba Mungu akupe wazo la kuvumbua mradi. Kuna miradi mingi sana, ila usifanye mradi kwa sababu fulani anafanya na amefanikiwa. Fanya utafiti kwanza kabla ya kuanzisha biashara yoyote. Fanya biashara, fanya utafiti. Kitu gani nifanye wapi? Soko lipo. Hakikisha kuna soko. Sasa rafiki yangu, unatoka hapa unakwenda pale Unguja, unasema nina maono, unafungua bucha ya nguruwe. Alafu unashinda kutwa nzima hakuna mnunuaji, unasema shetani amejiinua. Akili yako mbovu, umepeleka biashara mahali ambapo sio pawalaji wewe. Hakuna shetani, akili tu. Haleluya. Napenda kuongea kwa ujasiri sana kwa sababu nakufurahia kwamba leo nataka nikutoe mahali uende mahali. Haleluya. Ukizingatia utakwenda mahali. Nikupe baadhi ya miradi basi. Kuna mradi wa kufuga nyuki. Mradi wa kufuga nyuki ni mzuri sana. Wenyewe unahitaji mtaji tu. Ukishapata mtaji ukaweka mizinga yako 10, basi hauhitaji mtaalamu wa nyuki aje hapo au daktari aje kutibu nyuki, hakuna. Wewe unakwenda unatoa asali, unaenda kuuza, unawaachia mzinga, unakaa miezi 6, unakuja kuchungulia tena. Mmeweka, unatoa, unakwenda kuuza. Kazi yako ni kutoa kwenda kuuza. Nikwambie mradi mzuri. Na nyinyi mnayekaa mikoani huko, hata Dar es Salaam. Mimi na mizinga hapa Dar es Salaam. Na mizinga hapa Dar es Salaam. Hata ukija nyumbani kwangu pale, mimi na mizinga miwili pale. Iko pale ya nyuki wadogo na nyuki wakubwa. Nikiamua naenda kuchukua asali pale na kula. Sijafuga kibiashara pale nyumbani, ni ya kula tu. Lakini nakwambia ni mradi moja mzuri. Naomba ufunguke vijana wa mikoani. Mikoa mbalimbali ina nyuki wengi sana, ambayo nguvu yake ni mtaji. Ukipata mtaji wa mizinga 50, wewe tajiri tayari. Utauza asali huko na huko. Haleluya. Kufuga ng'ombe wa maziwa namba B hiyo ni mradi mzuri.
Tena ng'ombe wa maziwa hata TRA hawaji kuchukua kodi. Sikufundishi usilipe kodi. Usilipe kodi, hapana. Kufuga samaki, mita 1 mraba unafuga samaki 10. Mimi nimewahi kufuga samaki. Naone ukitaka kitoweo sio kwenda kugombana na watu huko. Unachomoa samaki wako, mama karangiza, watoto wanapata samaki fresh. Mradi wa kuweka akiba ili kupata mtaji, huo nao ni mradi. Weka akiba shilingi 20 20 kila wakati, baadaye unakuta una mtaji. Hapa ninataka nisikutie moyo katika kukopa. Usiende kukopa kwa ajili ya kuanzisha biashara, utapata shida. Tafuta mtaji kwa njia ya kujiwekea akiba. Kisha ukishaanzisha mradi unakupa faida, kopa, maana mradi utakusaidia kulipa. Mradi wa miti, mnaokaa huko Iringa wapi, panda miti. Mradi wa kilimo. Mimi ni mkulima mzuri sana. Mimi ninayeongea na wewe hapa leo ni mkulima wa wastani, sio mkubwa lakini ni mzuri wa wastani. Lima. Nakaa Dar es Salaam lakini nalima. Kienda Dodoma huko mimi nalima mpunga. Mimi nalima mahindi, mimi sili mahindi yaliyowekewa mbolea. Mimi nakula mahindi ambayo yamekuwa kwa kilimo cha asili tu. Hata mpunga. Wali wa kwangu mimi sio ule uliowekewa machumvi chumvi. Unaweza. Na ndio maana hata watu wengine akiniona anambia, Mwiche vipi mbona huzeeki? Nakula natural. Mtu akiniona naona niko mdogo mdogo, lakini chumvi nyingi nimekula. Kuuza matunda, kuuza mitumba, kuchoma mahindi, kuuza chipsi, kuchoma viazi, kusuka nywele, kunyoa nywele kinyozi. Kuna pesa ndugu zangu vijana. Kuuza vitabu, kutengeneza chapati na maandazi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, na kuhamasisha waweza kuwa tajiri. Kumbuka msingi wa kwanza. Msingi wa kwanza, kuutafuta kwanza ufalme wake. Kwa ujumla, aina za biashara ni nyingi sana. Kila mtu ana aina fulani ya mradi ambao anaweza kufanya kwa ufanisi, kipaji na kupata kibali. Zingatia kufanya utafiti kabla ya kuanza mradi. Haleluya. Haleluya. Ndugu mtazamaji, leo nataka niishie hapa, halafu tutaendelea tena na kipindi hiki kwa wakati mwingine ujao. Wakati utakaokuja nitakuja kumalizia na kipengele ambacho kinasema biashara inajengwa na misingi miwili, ambapo nitakusaidia hapo kuendelea mbele, na kisha tutamaliza kipindi chetu kijacho. Nitakuwa nimekuacha. Leo nataka nikuombee kabla sijaondoka hapa. Kwanza kabisa utafute ufalme wa Mungu na haki yake. Kama hujaokoka, nataka nikuombee sasa hivi kwanza uokoke. Utafute ufalme wake, halafu anza kuishi katika haki yake. Omba naye maombi haya, omba nami maombi haya. Sema, E Bwana Yesu. Rudia maneno haya. E Bwana Yesu, nakuja mbele zako, natubu dhambi zangu, naomba unisamehe, na utaka ufalme wako, na niko tayari kuishi katika haki yako. Bwana, naomba unisamehe dhambi zangu zote nazokumbuka na nisizozikumbuka. Niokoe Bwana. Naomba lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu, amen. Ndugu mtazamaji, kwa tendo hili kama mlifanya kwa kuamini, kwa dhati, Bwana amekusamehe dhambi zako. Sasa wewe umeupata ufalme wa Mungu.
Kinachofuatia sasa ni kuishi katika haki yake, yaani kutokutenda dhambi tena. Ndugu mtazamaji, napenda nimalizie. Kama utahitaji ushauri, utahitaji kuniona, utahitaji kuongea na mimi, una swali, namba zangu za mawasiliano ni 0754 29 73 43. Narudia tena 0754 29 73 43. Lakini unaweza kuja kuniona kabisa physically. Mimi napatikana hapa Mbagala Kizuiani, ni mchungaji kiongozi katika kanisa la Mbagala hapa Assemblies of God TAG. Na ukija unatokea mjini, teremkia Kizuiani. Ukitokea maeneo ya Kongowe huko Kisemvule au wapi huko, unaenda mjini, teremkia Kizuiani. Na ukisha teremka, kama umetokea mjini unavuka barabara. Kama umetokea Kongowe, unaposhuka tu unageuka unaelekea kushoto yako, au uliza shule ya Mbagala, shule ya msingi Mbagala. Utanyosha njia moja kwa moja mpaka mwisho wa shule. Ukiinua macho yako unaona kuna jengo kubwa ambalo lina msalaba juu. Hapo ndipo napatikana. Tafadhali, napatikana Jumapili. Tuna ibada yetu kuanzia saa 1:30, lakini tunaanza saa 12 maombi na madarasa ya shule ya wanafunzi, lakini saa 1:30 ibada kamili. Njoo ndugu, tutakuombea, tutakushauri, utatoka hapo ulipo kwenda level nyingine. Na siku ya Jumatano asubuhi saa 12 tuna ibada hapa mpaka saa 1. Ijumaa tuna ibada saa 12, ano, Jumatano saa 12 mpaka saa 1, na Jumatano hiyo hiyo saa 10 jioni ni ibada tena ya mafundisho. Ijumaa saa 12 mpaka saa 1 tuna ibada asubuhi, na jioni tuna ibada saa 10 kamili. Jumapili tuna ibada ya kwanza na tuna ibada ya pili ambayo tunatumia lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza. Karibu sana, natarajia kukuona. Ninakupenda na kuombea Mungu akubariki.